Gani yetu? Kumbe hatukuanza leo. Napenda kuwakumbusha wanayanga kwamba tulianza kuliona hili toka enzi tu tunaanzisha klabu yetu. Daima mbele, nyuma.
Nyuma mwiko.
Ndugu uongozi wa Yanga Kagera, ndugu wanachama mkoa wa Kagera, leo tumekutana hapa tarehe 29 kwa masikitiko, kwa masikitiko makubwa. Nalisema kwa masikitiko, narudia. Ikumbukwe tarehe 7 kilifanyika kikao cha maridhiano, cha makubaliano kwamba tarehe 8 tutakwenda kucheza mpira Yanga na Simba tarehe 8. Tukakubaliana na viongozi wetu walikubaliana wote. Na shangaa akatokea shetani saa 6 usiku akairisha mchezo. Tukumbuke wana Yanga, shetani huyo sijui ni nani, nashindwa kumtaja, akasema nimeenda uwanjani nikakuta watu wamesimama, kwa hiyo mimi sipeleki timu tarehe 8 saa 6 usiku. Je, ni haki kwa mkenge watu kutokujua maadili na vyeo vyao na nafasi yao wakairisha mchezo? Msimamo wa Yanga na msimamo wa Kagera tunasema hatuchezi. Daima mbele,
Nyuma mwiko.
kanuni, taratibu na ongeza na lingine na manuni litumike. Haiwezekani watu tumekaa tukatengeneza kanuni za kuongoza vilabu halafu atokee mtu mwingine ambaye namuita shetani haribu mchezo wetu, raha ya mchezo. Sisi kama wanayanga Kagera tunaungana na uongozi wetu wa taifa wa Yanga Afrika kwa mambo hayo yafuatayo. Moja, tunataka pointi 3 zisizo na mbambamba yoyote, na ninaushukuru uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwa hatua ambazo tayari wameshazichukua. Sisi wanayanga tulio nje mikoani tunajua taratibu na kanuni za kwenda kasi, kwenda CAF, kwenda mpaka FIFA. Tunajua taratibu. Mimi hapa na mimi nilikuwa msajili mdogo. Mimi nilikuwa msajili wa vilabu, ninajua taratibu na kanuni. Sisi wana Yanga tunataka pointi 3 basi mchezo uendelee.
Kanuni zifuatwe.
Taratibu, kanuni zifuatwe. Sisi Yanga tuko tayari hata kama tumekosea tushushwe daraja. Yanga kwa kutimiza utaratibu uliokubaliana tarehe 7 saa 4 katika ukumbi wa mkutano huo tulikubaliana kupeleka timu. Yanga ikapeleka timu kwa maandishi, tulipeleka timu kwa makubaliano ya tarehe 7, si ndio wananchi? Yanga inacheza, Simba anapewa muda wa kupumzika. Kwa nini ratiba hiyo ya Yanga nilishailalamikia kwamba Simba anapotaka kucheza Yanga anakuwa anacheza, Simba anatoka nyuma, anacheza viwanja vingine, anaweza kucheza saa 8 na sisi tukacheza saa 10 au Simba Yanga akicheza saa 8, lakini Simba anacheza nyuma ya Yanga ili kupanga matokeo. Huu ni upangaji wa matokeo. Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli si kweli wana Yanga?
Kweli.
Haiwezekani tukaendelea kunyanyasika hivyo. Yanga tukifanya hivi Yanga faini, tukifanya Yanga faini, kufungiwa. Na juzi hata msemaji wetu wangemfungia, lakini kuna kikwazo kimeleta shida. Scenario ya kuahirisha mpira ni Simba. Simba saa 6 usiku ndiye aliahirisha mpira. Kama mnakataa bodi ya ligi, nani aliwaambia kwamba sipeleki timu na nyie mkaahirisha kama sio Simba?
Ni Simba.
TFF kuahirisha mpira uliambiwa na nani kwamba mimi sipeleki timu kama sio Simba? Ni saa ngapi alikupa taarifa? Ilikuwa asubuhi saa tarehe 8 au kama sio tarehe 8?
Lekera ekiniga wakimara. Lekera.
Kwa kweli tunaiomba TFF, tunawashukuru mlikofanya na ngazi mlikofikia, lakini kwa hili hatukubali, hatukubali kabisa kamwe, na havipo kwenye utaratibu wa michezo, haipo. Tunajua bodi ya ligi mmemess up sana, mmemess up sana, mmemess up sana, mmemess up sana. Hatuche, hatuche, hatuche.
Zi! Chezi! Hatuchezi.